Sikudhani oye! Lakini ndugu zangu, bila kumsahau Mama Samia, mama yetu anafanya mambo makubwa. Uongo kweli? Ninaomba tumpe kura za kishindo. Lakini pia hapa tuna kijana wetu, ndugu yetu, kaka yetu, mnamwona? Mnamwona Mwangabale? Naomba tukampe kura za kishindo tarehe 29. Tunachukua, tunaweka. Tarehe 29 tunafanyaje? Tunachukua, tunaweka. Asanteni sana.
Twende mbele safi. Kina mama tunaweza, tuwezi. Kina baba safi. Mwanzalile ukweli atumbile mama. Mwanzalile ukweli asiyeimba mchawi. Maloleje kumezoko. Mwanzalile ukweli atumbile mama. CCM safi. Jamani, hii ndio raha ya chama tawala. Wandu kuzimana kuseka nga untumbile o. Kwanza kukasirika sana ni kama unakaribisha kifo ngawa yele. CCM safi. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Sikudhani Yasini Chikambo. Mimi ndio mgombea wa ubunge kwa jimbo hili la Tunduru Kaskazini kupitia Chama cha Mapinduzi ngaya mainela. Mimi natokea CCM. CCM safi. Naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kukutana hapa. Mimi sio mara yangu ya kwanza kuja katika kijiji hiki. Nilifanya mkutano wakati ule nikiwa mbunge wa viti maalum, uongo kweli? Pamoja na kumshukuru Mungu, lakini napenda niwashukuru na nyie kwa mahudhurio mazuri. Nikiangalia sura zetu hapa tulio wengi ni watu wazima, na ninafahamu kila mmoja ana majukumu yake, lakini mmeweza kukaa katika kipindi hiki chote kusubiri kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, lakini kusikiliza wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Maneno ya leo, maneno makubwa, maneno ya kupendeza, ni kuja kuwaomba kura. Tunafahamu kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi kwa ajili ya kuwachagua viongozi wetu. Tunamchagua diwani, tunamchagua mbunge, lakini tunamchagua rais kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo katika nchi yetu, katika wilaya yetu, katika jimbo letu na katika kata yetu na hususa kijiji chetu hiki. CCM safi! Lakini pamoja na yote, naomba sana sana niwapongezeni tena taarifa nilizonazo na mimi ninachofahamu kwamba miongoni mwa vijiji ambavyo mimi nitaviongoza nikiwa mbunge, kijiji cha Twende Mbele, wakisikilizana jambo wamesikilizana. Uongo kweli? Yaani ambamue mwanya mnasimamia. Kukiwa na tatizo mnakuwa na umoja wote, mnalisema tatizo, si ndio jamani? Hilo ni jambo jema, maana vijiji vingine mtu anasema hili mwenzake anasema lile, lakini nyinyi mkisema shida ya maji wote mnashikamana mnasema hivi. Lakini nimepata habari zaidi kwamba nyie mnaipenda sana CCM kuliko chama kingine chochote. Uongo kweli? Kama kweli wanaoipenda CCM wanyoshe mikono. Ukaona waneo Oh, CCM safi! Kati mwawedi wazaliwa. Nishukuru kwanza serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia. Tunafahamu kwamba katika kipindi hiki tulicho nacho ambacho tunamaliza muda, tunaye mama yetu Mama Samia amefanya kazi nzuri sana. Tumesikia hapa Mheshimiwa Diwani ameeleza kuhusiana na swala la maji. Mimi pia nafahamu umuhimu wa maji, lakini maji yetu tayari yametengenezwa. Lakini tunachosema kwamba yale maji yanatakiwa yashuke kwenye vitongoji vyetu gaele. Samia ya mama yetu Mama Samia ni kumtoa ndoo mama kichwani.
Kwa hiyo mimi kama mbunge wenu, kipaumbele changu ni kuhakikisha yale maji yanashuka kwenye vitongoji vyetu. CCM safi! Na maji ni muhimu kwa kila mwananchi, ni muhimu kwa kila binadamu. Kila mtu anataka kupata maji. Na siku zote nasema hata tukijiuliza hapa, toka tumeamka asubuhi hakuna ambaye hajashika maji. Umeshika maji kwa kuchukua udhu, umeshika maji kwa kunywa chai, umeshika maji kwa kuchemsha muhogo. Kwa hiyo maji ni muhimu, na mimi kama mwanamke niendelee kusema nitashirikiana na nyie kuhakikisha hayo maji yanakuwa na mtandao mzuri wa kuwafikia wakina mama kwenye maeneo yenu. CCM safi! Lakini jambo jingine ni swala la umeme. Tunashukuru serikali yetu, umeme umefika kwenye kijiji chetu, lakini bado haujasambaa kwenye vitongoji. Uongo kweli? Kwamba upo lakini haujasambaa. Kinachofuata katika kipindi hiki ni kuhakikisha umeme unakuja kwenye vitongoji, nguzo zitaletwa ili vitongoji vyote vipate umeme. CCM safi! Lakini jambo jingine ambalo napenda nilizungumza, ukiacha swala la umeme, swala la mambo mbalimbali ambayo yamefanyika hapa katika eneo letu na mambo ni mazuri, lakini kuna swala la barabara hapa. Mmemsikia Mheshimiwa Diwani, na mimi naomba niseme mbele yenu, nitashirikiana na Mheshimiwa Diwani kuhakikisha barabara hii inapitika Kifuku na Kiangazi, kwa sababu kuna wakati hata magari huko hayafiki, kunakuwa na usumbufu. Kwa hiyo tunatamani sana kutengeneza barabara walau kwa kiwango cha changarawe ili iweze kupitika wakati wote. CCM safi! Lakini jambo jingine ambalo limezungumzwa, ukiacha masuala ya umeme, tumeambiwa hapa kuna swala la zahanati. Mmesikia hapa pesa nyingi ambazo zimetolewa, sio kituo cha afya, nafahamu hapa kutakuja kinachoendelea hapa ni zahanati. Tumeona serikali imetoa pesa na baadhi ya viongozi wamechangia, akiwemo mkuu wa wilaya, akiwemo mkurugenzi na viongozi wengine ambao wamechangia, na mimi nitachangia kwenye hiyo zahanati nikiwa nafahamu umuhimu wa kuwa na zahanati, kwa sababu leo tuko hapa ni kwa sababu sisi tuna afya njema. Wakuwalakai chapa nganga naika. Kwa hiyo tukipata shida tuende kwenye zahanati yetu. Niseme kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, miongoni mwa vipaumbele ni kuhakikisha kwenye kijiji tunakuwa na zahanati, lakini kwenye kata tunakuwa na kituo cha afya, na huo ndio mpango wa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Jamani, mpaka pele ngangu iko mbele. Jamani, ngumbuza mpaka pele anya baba nengangu iko mbele. Kwa hiyo naomba niwaahidi yote ninayosema, wala sisemi kwa maigizo. Nitakwenda kuhakikisha kama mwanamke kuhakikisha huduma za maji tunapata, lakini swala la barabara linatengenezwa kwa wakati. Wakina mama sisi tuendelee kufanya kazi zetu kwa uhuru na amani. CCM safi! Jamani, maneno mengi yamesemwa na shida na hizo changamoto. Kikubwa kwetu sisi wana CCM ni kuja kuwaomba kura, na mimi nikibahatika nitakuwa mbunge wa kwanza mwanamke toka uhuru wa Tandit. Ngawe jamani, toka tumeanza uhuru na tunasema kila siku tupate 50 kwa 50, na sisi wanawake tupate nafasi za uongozi. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe ndugu zangu na wale ambao wanasema kwa kweli Sikudhani tumekuelewa, mnatamani kunipa kura nyingi ili mimi niwe mwakilishi wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini, wanyoshe mikono juu ili na viongozi wetu wa wilaya waone. Mnaona jamani, amwangalie na mwenzako. Kwa hiyo niwaombe sana sana, tena napiga magoti, niwaombeni kabisa kwamba katika awamu hii mtulizie sisi tuwe viongozi wenu, tuwe viongozi. Mheshimiwa diwani hapa kwa kura nyingi, na mimi huyu nimemfahamu kwa muda mfupi tu, lakini kitu kimoja hapo ambacho mimi nimekiona ni mkarimu. Ukiona mtu mkarimu kwa mzipao ngazo wa wantu. Sawa jamani?
Baraza la madiwani, mimi pia ni diwani. Tutahakikisha miradi yote inayotakiwa kufika kwenye eneo hili tunaisimamia, na ipo siku tutakuja hapa tunafanya sherehe baadhi ya mambo ambayo tumefanikiwa. Niombe kura nyingi tena kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, tumeona kazi nzuri aliyoifanya yule mama ndani ya chama. Jamani, baskeli mpaka kwa mabalozi, kwa pia chocha ya mabalozi leo kupata baskeli na kwa heshima kweli. Na wamewapa mabalozi kwa sababu wanajua sisi wote kila mtu ana eneo lake la ubalozi. Lakini pikipiki kwa viongozi wetu wa chama, mabasi, mama yule anafanya kazi nzuri, anatamani kuendelea kufanya kazi hii. Niwaombe sana tumwamini mama yetu, tumpe kura nyingi. Bahati nzuri tukipiga kura siku ile ya tarehe 29 tutajua kura za hapa zimetoka ngapi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo